Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa, Mabeta Kindness here. If you're new here, feel very welcome. Tunapenda wageni. Kindly subscribe, hit on that notification bell, share, comment, share, comment, like, tashukuru. So I'm yet back again with another banger story about how I ran away from Coast General Hospital. Before mni judge, listen to me. So back like 88, 9 years ago, I used to stay in Mombasa at a place called Bakstani. Bakstani iko karibu na Nyali Bridge. So if you ever been to Mombasa, unajua Nyali Bridge mahali iko. Ukiwa hapo Nyali Bridge juu kwa bridge, if you happen kutupa macho huko chini, baharini huko kando kando, utaona kuna manyumba fulani hapo za ghetto ghetto hivi za matope zimejengwa. So I used to live there. Hiyo place yenye tulikuwa tunaishi ni ghetto. Imejengwa nyuma ya place yenye Wahindi wanachomeanga, wanakremit watu. Hiyo ukuta ya yenye wanakremit watu ndio watu wametumia kama kuegemesha manyumba za matope. I used to say to pay rent for 700 shillings. Nyumba ya matope, mlango ni ya mabati, alafu inafungwa na msumari. Yaani hata mtu akikutaka hapo ndani, si eti anashinda anabisha, ni teke moja poof ndani. So hiyo time nilikuwa bado sija reform, nilikuwa nauzanga mashada. Wangwai. For those who don't understand slang, I used to sell weed. But now, I was a very stupid weed seller. I didn't know people do save for rainy days. Mimi ni nitafute thao, nikipata hiyo thao, nikojolee ishe, kesho tutafute ingine. Alafu, hiyo ghetto, besides kuuzwa bangi, kulikuwa kunauzwa heroin, kulikuwa kunauzwa chang'aa, kulikuwa kunauzwa pombe ingine inaitwa mchuchura, kunauzwa mnazi, yani anything illegal, anything illicit brew utapata. Kwanza mimi jirani yangu next door alikuwa anaitangwa Mama Tony. Alikuwa anapikanga chang'aa moto. Ushaikuwa unaishi mahali, umeamka hivi asubuhi na kikombe yako ya maji, unataka kuoga uso, msee anakupatia chang'aa moto na glass, anakwambia hebu nionjee hii usikie kama imeiva. And me being the stupid motherfucker that I was back then, nachukua na kunywa. Hiyo ghetto ilikuwanga hainanga washroom, hainanga bafu. Ukitaka kuoga unaogea kwako kwa nyumba. Ukitaka kwenda washroom tulikuwa tunaendanga huko kwa ufuo ya bahari. Juu maji ya bahari inaingia ikitoka, so ikiingia ikitoka inatoka na hiyo uchafu yote. Una imagine umeamka asubuhi, umeenda huko baharini kujisaidia, umesquat unajisaidia, ukitupa macho hii side unaona mzee wa mtaa. Ukitupa macho hii side ingine unaona mama mtaa. Anyway, so juu ya hiyo kukunywa hizo machangamoto, kukunywa mchuchura, kukunywa mnazi, yani anything illicit brew hapo ulikuwa unapata. So I kinda got sick. And you know, as an hustler, when you get sick, the first thing that you do, you do a lot of self-medicating. So me, the first thing I could click kwa kichwa yangu nafaa niende OC. Mi nilianza ku self-medicate. Nika self-medicate like a whole week. But I'm not getting any better. I'm even getting worse. Eh? Nilikuwa naumwa na tumbo na backache. Nilikuwa na backache ingine yenye hadi siwezi sit hivi upright venye nimesit. Nilikuwa nashinda nimeinama hivi. Nikitaka kutembea siwezi simama upright. Natembea kama nimeinama. Uzuri wa maskini wanapendana na wanahurumiana. I don't know, but it's because when you know it, you can feel it. So I think they started feeling my pain. Wakasema huyu mtu tunafaa tumpeleke wapi? OC. Na sasa design yenye nilikuwa nimelemewa, wakadecide wanataka kunipeleka Coast General Hospital. As we all know, hizi hospitali za Kenya, kama una pesa ya down payment, utakufa wakikuangalia. Now what they did, they talked to a social worker. Juu hiyo kijiji ilikuwa inajulikananga tu watu wenye wanaishi huko ni kama hawana kichwa mzuri, hawana maisha mazuri, yani there is nothing amazing about them, everything about us was trashy. Yani ni place hata huwezi taka kulelea mtoto wako. But still walikuwa wanazaliwa na wanakuwa tu by the grace of God. So mzee wa mtaa Akaongeanga na social worker fulani alikuwa anashughulikianga watu wa hiyo ghetto, juu watu walikuwa wanagonjeka TB, 3/4 ya population kwa hiyo ghetto ilikuwa na HIV. Ukiona mpaka mahali masocial worker wanakuja kudistribute condoms for free, ni juu hiyo mtaa ilikuwa inajulikana. Yaani ni stima, ni waya, ni moto. Anyway, sasa social worker akapiga ma connection huko Coast General. Tulikuwa tunakuitanga Makadara Hospital. Sasa ikasemekana nipelekwe Makadara. Hiyo time sasa nilikuwa nimelemewa kabisa, hadi siwezi kutembea, siwezi kuongea. Yaani niko ni kama siko. Anyway, nikakuja nikabebwa kutoka kwa nyumba. Nikapelekwa mpaka kwa tuktuk. Kupelekwa kwa tuktuk, nikaingizwa kwa tuktuk kutoka mahali nilikuwa naishi kwenda mpaka hapo Coast General ni kama 10 minutes by tuktuk. Nikaenda hapo Coast General, nikaenda nikapelekwa hapo emergency, ma first aid, ma painkiller, nikafanyiwa wakaran ma test. Nikapatikana niko na nini? Niko na ugonjwa ya liver abscess. Like liver yangu pombe imeanza kuilemea. Wewe unacheza na changamoto. Mimi nilikuwa nakunywanga changamoto fresh direct from the source. Lakini Mungu amenitoa mbali walai. So nikapatikana niko na liver abscess. Si nikakuwa admitted. The first thing ukiadmitiwa OC, unafaa ununuliwe sijui besheni, sijui kikombe, sijui sahani, sijui thermos. Hizo vitu sikuwa nazo. Una imagine umetoka kusurvive ghetto, umeenda kusurvive OC. Juu hata hiyo nyumba yenye nilikuwa naishi ghetto haikuwa na shit, ilikuwa tu na mattress na mosquito net na ka bed sheet, alafu nilikuwa na stove na sufuria mbili. Hata nilikuwa napikanga na kula kwa sufuria, sikuwa na sahani ama kikombe. Yani basically I was not living, I was just surviving. Yani sikuwa naishi, I was not living, I was just surviving, just siku iishe, kesho tuamke inshallah. Yani I was just breathing and existing by the grace of God. So nimetoka kusurvive ghetto, nimeenda kukua survivor huko Makadara. Anyway, nikaadmitiwa. Venye niliadmitiwa, ile ward yenye niliadmitiangwa, unaona ukiingia kwa wards OC kuna kuanga nako kana station. After hiyo na station, I was on the first bed kwa entrance. Alafu directly opposite kulikuwa na vitanda ngapi? Mbili za oxygen. I don't know, but my observation is out of every 10 people wenye walikuwa wanakuja wanawekwa oxygen hapo, watu kama watano walikuwa wanadedi, watu watano wanasave. Hadi nikabaki nikijiuliza, ni hii oxygen inaua mtu ama by the time wanamfikisha iko too late, ama labda ni juu there is a lot of people waiting for the oxygen, so maybe huyo mwenye amewekwa apewi enough time ya kurecover, wanamtoa haraka. Yani sikuwa na understand. Alafu hiyo ward ilikuwa imejaa mpaka watu wengine wanalala chini kwa floor, hakuna mattress, hakuna kitanda. Alafu hiyo ward bado huko nje kulikuwa na kiveranda kikubwa, kibalcony. Watu wamejaa kwa ward mpaka wengine wamelala na huko nje kwa balcony. Can you imagine? Uko na mgonjwa hospitali alafu amelala nje kwa balcony mahali hakuna hata mattress. Anyway, mi nimelazwa OC. So mi nimelazwa OC na shughulikiwa na madaktari, but of course social worker aliput in the word niingie. Si eti venye nitatoka. Yeye alikuwa na put in word tu zile za huu mtu hata msaidieni tu atakufia huku, we'll figure things out as we go. Nikalazwa OC. Hao watu wa ghetto walikuwa wanakam kuniona. Mtu akishakunywa chang'aa zake huko ghetto zikishika ndio wanakumbuka tuko na mgonjwa wa OC. Mtu anapita ananunua watermelon na mananasi ananiletea. One thing that stood out for me yenye sitawahi sahau. Before I got sick, kulikuwa na demu mwingine pedi pia kama mimi, Mluya. Tulikuwa tuna compete na yeye sana. Unajua ile una feel wewe ni kingpin na yeye ana feel yeye ni kingpin. Mpaka kuna siku moja tulipigana vibaya sana na tukaumizana vibaya sana. But of all people wenye walikuwa around me when I was admitted in hospital, that girl, God bless her for me. She put aside all her differences. Alikuwa anakamuosia, ananiosha, ananiletea nguo safi, ananivalisha, anaenda na zenye niko nazo, ananifulia, anaenda anapika uji, ananiletea. Like she looked out for me like a big sister. Hiyo sitawahi sahau na mimi humuombea Mungu ambless sana. So nikakuwa OC for like 3 weeks. So Sijui kama madaktari walikuwa wananionea. Jua daktari wangu alikuwa anapendanga sana kuleta hawa ma student, hawa ma medical students wakuje wa practice na mimi. Kwanza kuweka hii cannula ya hapa. Ushaipigwa injection miss, inatolewa ingine miss. Mpaka unaambia daktari jo, kama umetumwa si pia tu niambie. So nikakaa huko 3 weeks nikaanza kukaa ni kama na recover. Kwanza I remember vividly when my results came out, venye daktari alikuja kuniona, alikuja akaniuliza uko na miaka ngapi? I was 20 then. Nikamwambia I'm 20. Akaniuliza unakunywanga pombe? Nikamwambia hapana. Akaniuliza kwa nini uko na ugonjwa ya walevi? Unajua at the end of the day lazima uambie daktari ukweli ndio ajue venye atakusaidia, ndio ajue venye atakusaidia. Ikabidi nimemwambia yenyewe mimi nakunywanga pombe. Akaniuliza pombe gani? Nikamwambia mostly mimi nakunywa chang'aa. Akaniambia wacha nikwambie msichana, ukiendelea hivi venye unaendelea, I promise you hautafikisha 25 years. You need to do something about the lifestyle that you're living. But sasa hiyo akiniambia hivyo inaingilia hapa inatokea hivi, niko like we nitibu kama unanitibu nitibu, kama na dedi ni dedi. Like I didn't used to care about anything or anyone. So after 3 weeks nimelala tu hapo kwa kitanda. Sasa nishaanza kupona pona mpaka nimeanza kuleta kierere huko hospitali. Watu wakikuja kuonekana wenye wako na watu, mi sina mtu, naenda na cheka cheka nao watu hao hapo, kama alikuwa ameletewa chakula napewa matunda nini. Karibu nianze mboka zangu huko juu mimi na mimi silalishangi very fast. Sasa nimelala hivi OC, huo daktari amekuja nao ma medical students wake. So wanadhani nimelala lakini nasikia. Nikasikia daktari amesema huyu ni kama amepona, anafaa aende afanyiwe, yani anafaa aende aangaliwe mara ya mwisho ultrasound. Anafaa aende afanye ultrasound ya mwisho, alafu kama amepona tumdischarge. Sasa mimi venye nilisikia tu hiyo jina discharge, the first thing that came to my mind ni bili ya OC. So najiuliza maswali, najiuliza sasa nikisha dischargiwa na mimi sina doo na wale watu wako huko ghetto najua hawezi nichangia. Sasa sindabidi nimekuwa slave huku OC. So at the back of my mind nikakuwa nishaanza ku structure venye nitajise. Sasa huko ghetto tulikuwa na one habit, hii nayo kila mtu alikuwa anajua. Mtu akigonjeka aende alazwe OC, tulikuwa tunangojanga akipona, tunaenda tunamtorosha. So nilikuwa najuanga ins and outs za kutorosha mtu huko Makadara juu it's something that we had done not once, not twice, not thrice, not four times. Like nika kakitu tu kalikuwa kanajulikana. Hiyo time OC hazikuanga na strict security kama venye OC za siku hizi ziko, ati soja every door, sijui ukiingia lazima sijui uwekwe tag nini. Hiyo time hakukuwa hivyo. So ujue timing ya God inakuanga perfect. Timing ya God inakuanga perfect. Hiyo kitu sisha niingia kwa akili, it's at the back of my mind. I have to figure out a way venye nitaepa hiyo OC nijito, ama venye hao wasee watakamwa niepeshe nijitoe. The following day niko tu hapo OC, nurse akakam. Akaniambia ni aje, tunataka tukupeleke huko chini uende ufanyiwe test ya mwisho, daktari ajue kama you have a clean bill of health, alafu tukudischarge. Okay, nilikuwa nimepona lakini sikuwa nimepona ile kabisa ile. So bado kidogo sikuwa naweza kutembea vizuri. Alafu nilikuwa nimeadmitiwa huko juu karibu 8th floor. So nikaekwa kwa wheelchair. Alafu uzuri sikuwa navaanga nguo za OC. Sorry. Nilikuwa navaanga nguo zangu za home. So nikaekwa kwa wheelchair, nikawiliwa mpaka wapi? Mpaka chini mahali ya ultrasound inafanywa na hizo ma x-ray. Sasa ndio nawaambia timing ya God. Yaani Mungu huwa hamuachi mja wake. Yaani mimi nakuanga mtoto wa saa God siku zote. Kufikishwa huko kwa ultrasound, tukapata wafungwa wa Shimo la Tewa wameletwa wapi? Wameletwa huku hospitali. Kufanyiwa nini? Kufanyiwa tests. Sasa one thing about wafungwa wakiletwa OC, ujue first of all wako na uniform ya jela. Alafu walikuwa wafungwa wanaume, so wako na pingu. Na unajua that is not a normal scene in the Kenyan community, si kama movie. So kila mtu akaget distracted, everyone, the doctors, the patients, Everyone ako amezubalia hao wafungwa. Another thing, wafungwa wakipelekwa mahali OC wanapatiangwa first priority. Juu unajua hawa ni macriminal, watu wa robbery, murder, nini, huwezi jua who is who. So huwezi jua mtu atareact aje. Alafu pia wanaweza jaribu kutumia hiyo chance kuescape. Mtu kama Mike Sonko si alitorokanga jela akiwa OC. So wafungwa wakiletwa OC wanapatiangwa first priority, watibiwe kwanza waende. So sisi wenye tulikuwa tuko pale tunangoja ultrasound, ikabidi tu back up kwanza kidogo, wafungwa washughulikiwe wae. So ule nurse mwenye alikuwa ameniteremsha akaniambia, we tulia hapo, wacha nikimbie hivi niende nichukue patient mwingine nikuje. Ai, timing ya God venye tu tulisema, mimi nikaona chance yangu ya kujitoa. Now because everyone is so distracted now wafungwa, mi niliamka tu polepole kwa hiyo wheelchair. Usisahau mi sijavaa nguo za hosi, lakini niko na ako kanula hapa kwa mkono. Nikaamka tu vizuri, nikajikokota. Alafu uzuri mahali hiyo ultrasound inafanywa ilikuwa karibu na exit. So unajua hata huyo soja mwenye ako kwa exit akiona unatoka, yeye hajui kama ulikuwa umekuja hosi outpatient ama kama we ni inpatient. Nilitoka tu nikajikokota tu polepole, nikaenda nikapita tu hapo nje, nikapita hapo kwa soja, nikaenda hapo nje kulikuwa na watu wa tuktuk. Nika approach mtu mmoja wa tuktuk, nikamwambia mambo poa, nikamwambia mimi naenda hapa Pakistani na sina do, lakini tukifika hapo mahali naenda naweza kuitishia pesa. Si ni 30 bob? Akaniambia sawa. Nikaingia kwa tuktuk, nikaenda. Kufika tu mtaani hivi, sijui kama ni adrenaline rush ama ni nini. Kufika tu mtaani hivi after nimeenda nimelipiwa tuktuk, nikafika tu mtaani hivi, now everybody is excited to see me. Obviously walikuwa wanajua ni kuepa nimeepa, juu si eti nilikuwa na pesa ya bill. Watu everybody is now rallies around me. Mabeta nini nini nini. Nikaanza kununuliwa pombe. And I was stupid enough to drink it. Nakwambia nilikunywanga tu hivi chang'aa glasi moja, nika black out. Like I blacked out. The last thing nakumbuka, nimelala hivi napepetwa na watu, nasikia I can hear my surroundings, I can hear everything that is happening, but I can't see anything, niko na blurred vision. So nikiwa nimelala tu hapo, nikasikia mtu amesema ama tumrudisheni OC, alafu tuende tuseme OC ni kama amechanganyikiwa akapotea. Venye nilisikia hivyo usikii blackout ikaisha. Nikamwambia mimi siwezi rudi huko OC tena. Juu sana ningerudi huko OC bana, si wangenidunga shindano ya kudedi. Nikaamka, nikaachana na pombe, nikaanza kunywa maji, nikatolewa hiyo kanula. Imagine umetoka OC, kanula uliyekuwa na daktari, unatolewa na mlevi wa chang'aa. Nikamwambia nitoeni kwanza hii shindano. Nikatolewa. Usisahau kama ningedischargiwa OC, maybe kuna medication nilikuwa nafaa nipatiwe nikuje nazo or something like that. Nimekuja, sina medication, sina shit. Na sikurudi OC mpaka wa leo. Nilikaa hapo, nikapona kisoja na shughulikiwa tu hapo na mbogi, mali ilikuwa imebakia nikapona tu kimungumungu. Na ndio mimi huyu mnaniona saa hii niko alive and well. It's not something that I'm proud of, but it happened. It's part of my story. I can't change that. And I survived. Juu mimi ni mtoto wa Mungu tu venye nasemanga. Mungu ananipenda yani. Juu Mungu ananipenda. Can you imagine running away from hospital hata hujapona vizuri and you go back to drinking chang'aa and you survive that? So this is why one of the reasons why I really advocate for sobriety and staying clean away from drugs and alcohol, because besides it messing with your body, sometimes inafanya mpaka thinking capacity yako inakorogeka, because some of the things that I used to do back then, if it is the person that I am today, a sober and clean person, I wouldn't have done those things. Ninge reason kama mtu mwenye ako na akili timamu. But hizo vitu nilikuwa natumia zilikuwa zinafanya na act na emotions sometimes. So yeah, I survived. I thank God. I'm alive. I'm well. Hiyo shida ya liver haijainishika tena, even though I went back to drinking and I've been drinking for so many years. But now I'm sober and clean. I thank God. Yeah, thank you so much for always taking your time to listen to my Stories for when I was stupid and young. If you haven't subscribed, kindly subscribe, hit on that notification bell, share, like, leave me a comment, suggestions, anything you'd want to hear from me. Tashukuru sana guys. God our bless. See you on the next story. Ciao.